Samahani sana mkuu, nimekuja, nina ombi kwako. Nimefanya kazi yako kama ulivyohitaji, nimefuata maagizo yako yote, na nilikwambia nitakuomba jambo moja uweze kunisaidia, ukawa umenikubalia, japo haukufahamu ni jambo gani. Jambo lenyewe mkuu, ninampenda sana Derek. Derek nampenda, ninaomba basi walau niwe naenda kumuona kwake hata mara moja moja. Nakuomba sana mkuu. Usijali, nimekuelewa na nimekusikia. Kwanza nimefurahishwa sana na kazi yako. Wewe nenda kwa yule Derek wako, lakini kumbuka wewe ni jini, yeye ni mwanadamu. Nisije nikaona umelala naye hata kwa bahati mbaya, nitakupa adhabu kali sana. Kafanye vyovyote unavyojisikia, chochote utakachokitaka wewe niombe msaada vyovyote, lakini kwa sharti moja, usije ukawa na mwanadamu hata siku moja. Sawa mkuu, nimekuelewa, nitazingatia yote ulioniambia. Nashukuru sana.
Wacha usiku, una kazi gani unaifanya hapo? Naomba ushuke haraka. Shuka haraka unijibu. Kitu gani unachokifanya hapa? Kwa mimi ninavyojua, kwa kumbukumbu zangu tu ndogo, nakumbuka umefukuzwa, umeambiwa hauna kazi. Mamangu pia kakukumbusha hilo, kakwambia rudi kijijini kwenu ulikotoka, maana vya mjini vimekushinda. Cha usiku, usitafute mambo mengine. Ninakufahamu wewe ni nani. Nafahamu wewe ni mchawi, lakini hauna uchawi wowote. Uchawi wako ni mdogo sana ukilinganisha na mimi uwezo nilionao. Kwa hiyo usitake tukaanza kudhalilishana hapa. Naomba basi wewe kama mtu mzima, hebu ona ulivyovalia leo. Wewe nadhani umekuja kwa nia nyingine kabisa. Mizigo zako zote ulibeba, lakini kwa sasa umekuja umevaa hivyo ili wasikutambue au? Aya, shuka haraka, shuka haraka unieleze kila kitu. Nataka unipe sababu ni kwa nini uko hivyo na kwa nini umepanda hapo, umekuja kufanya nini kwenye nyumba uliofukuzwa?
Ni kweli. Unajua jamani, mimi hivi mtoto si nimewacha hospitali, amefikaje fikaje kwanza? Unajua nilikuwa nimesahau vitu vyangu, kuna vitu vya muhimu sana nilikuwa nimevisahau ndugu yangu, kwa hiyo nilikuwa nimeamua kuvirudia. Ni hivyo tu, hakuna cha zaidi, ni vitu vyangu, maana nimeona kwa sababu naenda jumla jumla sitarudi, nikaona tu nije nichukue tu vitu vyangu. Kweli kabisa nakuapia, Mungu ni mmoja, sikuwa na nia mbaya mimi, Mungu shahidi. Yaani sema tu Mungu alijificha, lakini Mungu angekuwa hapa angekuambia. Mimi nakuambia kabisa, sikudanganyi. Nia yangu sio mbaya,
Ndio alituacha hospitali, kwa unachoshangaa nini? Si nimekuambia uchawi wako ni mdogo sana ukilinganisha na kwangu. Cha usiku, hayo hayakuhusu. Nilikuwa hospitali, niko nyumbani, none of your business. Nachotaka uniambie, kitu gani kimekuleta hapa? Unanidanganya. Madarasa yako yote nakumbuka uliyabeba, kila kitu chako ulibeba. Sasa naomba uniambie ukweli, ukinificha nitakacho kufanyia hautanisahau kwenye maisha yako. Ongea ukweli. Na hapo ukutani ulikuwa unafanya nini?
lakini nakuambia ukweli, usinifanyie kitu kibaya eti. Nakuomba tafadhali. Unajua nilivyofika wameniambia nisirudi hadi niende na hawa watoto, ndiyo maana nilikuwa nimekuja. Nisamehe sana eti, nisamehe, sitarudia. Lakini mimi sijui hata nifanyeje jamani. Yaani mama, lazima watoto niwapeleke, na ndio maana niko hapa.
Kuna kitu gani kinachoendelea hapa? Cha usiku, naomba unieleze. Na huyu mtoto ni wa nani na ametoka wapi?
Aisee, ama kweli haya ni makubwa. Na mbona nimemsikia akizungumza huyu mtoto? Mtoto mdogo kama huyu amepata wapi uwezo wa kuzungumza? Eti cha usiku. Na hapa nilipafunga na funguo ninayo mimi peke yangu. Wewe umefikafikaje huku? Naomba unieleze tafadhali. Umefikafikaje? Huyu mtoto ni nani? Hembu naomba unieleze, sitaki kuzungumza sana. Naomba uniweke wazi kila kitu.
Yaani kwambie tu shemeji, mimi mwenyewe hata sielewi. Lakini ni mtoto wa Doto. Si ulisikiaga Doto amejifungua eh? Haka ndio katoto kake. Kusema kweli, mimi mwenyewe sikaelewi kabisa. Ni katoto kadogo kabisa. Lakini mambo kanayoongea ni makubwa. Hebu fikiria, katoto haka kana uwezo wa kujua kitu unachokipanga kwenye kichwa chako. Yaani unakuwa unawaza tu, lakini kenyewe tayari kameshajua. Kusema kweli mtoto ni wa ajabu sana. Kwanza hebu ona kanavyoongea, ni katoto kadogo sana. Hata mimi niko hapo kwa sababu niko tu nakashangaa. Ni hivyo tu shemeji Derrick. Hata mimi niko nashangaa kama unavyoshangaa wewe tu.
Wacha usiku, acha kubobwaja. Funga hilo bakuli lako. Ba mkubwa usijali, mimi kweli ni mtoto wa Doto. Niko hapa kwa ajili ya kuwalinda wadogo zangu. Huwezi amini ba mkubwa, mlango ulikuwa umeufunga. Lakini cha usiku nimemkuta akiwa ndani. Tena akiwa anaingilia kwenye ukuta, ndio nilikuwa namuuliza, kaja kufanya nini hapa? Ndio kashafukuzwa. Madarasa yake yote aliyabeba. Ndio nilikuwa namhoji tu ba mkubwa, wala mimi sikuwa na nia mbaya. Inatakiwa tueleze kitu gani kilichomleta hapa. Kusema kweli, huyu sio mtu mzuri hata kidogo. Kwanza hana huruma kabisa. Acha usiku, kazi ni kwako. Naomba utuambie uzuri sasa, na mkubwa ameshakuja hapa, ba mkubwa wangu ameshafika hapa. Naomba utuambie kila kitu.
Leo sasa. Mungu naumbuka. Mbona naumbuka mchana kweupe? Mungu sijui nijizimishe. Sijui katanigundua. Sasa hapa natokaje tokaje? Hapana. Sina mbinu tofauti na hiyo. Sasa nitajibu nini? Yaani sitaki ajue mimi ni mbaya kiasi hicho. Mtanisamehe bure.
We, cha usiku, naomba unyanyuke, usiniletee hapa maigizo yako. Kila kitu najua, najua nini unachowaza kwenye kichwa chako. Nyanyuka upesi, ba mkubwa anahitaji jibu. Usifikiri kujilaza kwako unaweza ukapona, hauwezi ukapona kwa hili. Nataka kila mtu sasa ajue ubaya wako, akujua wewe ni nani. Wewe sio mtu mzuri hata kidogo.
Doto, nadhani mgonjwa kwa sasa yupo tayari kwa ajili ya kuagwa. Kwa hiyo nilikuwa na kuomba ujiandae mapema, kama ni mizigo, kama ni nini, kila kitu kiweke kwenye mipangilio iliyotulia kabisa, ili uweze kuondoka na ndugu yako na kila kitu kitakuwa sawa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ningeomba kufikia majira ya saa 4 kila kitu, prosesi zote za kuondoka hapa mwe mmekwisha zimaliza. Sawa? Kwa hiyo kwa taarifa ndo hiyo, inatakiwa tu mujiandae mapema kwa ajili ya kuondoka na ndugu yenu, sasa mrudi nyumbani. Ni hivyo tu.
Unasema kweli dokta? Siamini jamani, dadangu alikuwa amesubiria muda mrefu sana hizi taarifa. Hakika atafurahi sana kusikia hivi. Alikuwa amepakumbuka sana kwake. Asante sana dokta. Jamani, hata siamini kabisa kama leo tunatoka. Tumekaa hapa wiki mbili. Asante Mungu.